Hizi ndizo bei za magari ya kibiashara Tanzania, na gari ya kwanza ni Suzuki Carry. Suzuki Carry unaipata kwa pesa za Kitanzania milioni 3, na ukishapata gari kama hii huwa inasaidia sana kwenye swala zima la matangazo. Unafunga speaker then unakuwa unatangaza, inakuwa inalipa kinoma noma, lakini pia kuhusiana na mzigo inaweza kubeba tani 1. Na gari ya pili ni gari aina ya Mark II. Gari hii inauzwa milioni 4 za Kitanzania, na gari hii ni maarufu sana mjini kutokana na kwamba huwa inafanya business za taxi. Na ukisema ununue gari hii kwa milioni 4 ukafanya biashara ya taxi, of course utaingiza pesa ndefu na utaishi fresh kabisa mjini. Na gari ya tatu ni gari aina ya Noah. Gari hii unaipata ikiwa mpya kabisa kwa milioni 9 za Kitanzania. So ukishakuwa na milioni 9 then ukadaka Noah, uhakika wa kuishi fresh mjini unakuwepo kutokana na kwamba Noah ina soko na inatumika sana kwenye swala zima la kusafirisha abiria na kila siku inakuwa inahitajika. Na gari ya nne ni Hiace. Hiace inauzwa kwa pesa za Kitanzania milioni 28, na ukishamiliki Hiace uhakika wa kuishi fresh mjini unakuwepo kutokana na kwamba Hiace huwa inapakia abiria wengi na kila abiria analipa nauli, hivyo ukikusanya zile nauli ukisema ufanyie matumizi unakuwa una pesa ndefu tu. So ni moja ya fursa kwa vijana wengi Tanzania. Na gari ya tano ni Suzuki Every. Gari hii pia ni ya abiria, ina uwezo wa kupakia abiria 8 na bei yake sasa ikiwa mpya kabisa ni shilingi milioni 8. So ukinunua gari hii Suzuki Every then ukaingiza lodi ukaanza kupiga nayo biashara, inakupa faida fulani ndefu sana, ambapo utaweza kuishi fresh na kufanya maendeleo mengine makubwa tu. Na gari ya sita ni gari aina ya Hilux. Gari hii inauzwa kwa pesa za Kitanzania milioni 20 ikiwa mpya kabisa dukani. Then baada ya kuinunua sasa, ukisema uanze kufanyia biashara, huwa inasaidia kubeba mizigo mizito always, magunia kadhaa. So ukifanya biashara na Hilux utaweza ukapata faida ambayo itakusaidia kuishi fresh kabisa mjini. Na gari ya saba ni gari aina ya Kenta Tipa. Gari hii kama unaona inakuwa ina uwezo wa kupakia mzigo then inaushusha simple kabisa kwa kutumia hydraulic. Gari hii inauzwa milioni 30. So ukiona milioni 30 ukanunua tipa, uwezekano pia wa kuishi fresh mjini unakuwepo, kwa sababu tenda za tipa ni nyingi sana mijini. Na gari ya nane ni gari aina ya Kenta yenyewe. Sasa hii hapa huwa inasaidia sana kupakia magunia ya mchele, mipunga, kuyatoa shambani kuyaleta mjini. Hii unaipata kwa shilingi milioni 32. Then ukishaipata ukianza kupiga nayo biashara, basi huwa inaingiza faida fulani ambayo ni kubwa na inaweza kukusaidia ukafanya maendeleo makubwa. Na gari ya tisa ni gari aina ya Fuso. Hii inauzwa kwa pesa za Kitanzania milioni 39, na ukishakuwa na Fuso uhakika wa kuishi fresh mjini unakuwepo kutokana na kwamba Fuso ni dili kwenye swala zima la kusafirisha mizigo kutokea shambani kuelekea sokoni na kutoa bidhaa ambazo tayari ziko kiwandani kuzisambaza kwa watumiaji, inakuwa inaleta faida moja kubwa sana. Na gari ya 10 ni gari aina ya Tipa. Tipa hii inauzwa kwa pesa za Kitanzania milioni 40. E bwana, tipa ina fursa nyingi sana, swala zima la kubeba mchanga, kubeba matofali, kubeba mawe, mishe zote za zinazohusiana na ujenzi, kubeba kifusi, zote zinapelekwa na tipa. So ukiwa na tipa mjini unaishi fresh, na vijana wengi sana wametoboa maisha kupitia tipa. Na gari ya 11 ni gari aina ya Mitsubishi Rosa. Hii ina uwezo wa kupakia abiria kibao, inauzwa kwa pesa za Kitanzania milioni 49,500,000. Gari hii ikiwa mpya unaipata kwa bei hiyo hapo, na always ukishaipata hii, uwezo wa kuishi fresh mjini unakuwepo kutokana na kwamba inahitajika na wateja wengi sana huwa wanajaa kwenye gari hii. Na gari ya 12 ni Mitsubishi Canter Crane. Hii huwa inasaidia sana, inadili kwenye swala ya kupakia vitu vizito. Hii unaipata kwa milioni 54 za Kitanzania. Ukishaipata inadili sehemu nyingi sana na always huwa inatengeneza faida ndefu sana kwa mwaka. So hii ni gari ya 12 ambayo ya kibiashara ya Tanzania.